You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Bunge la wananchi ndio sisi ambao tuko hapa Mombasa. Tunasema hivi, sasa imekuwaje wewe ulituambia ni hustler, sasa tena unatugandamiza? Sasa ikiwa mambo imeharibika hospitali nini, na unaona mambo watu wa Kenya wote, all the Kenyans are crying because of you. Can't you think about it? Each and every city of Kenya, they are crying about just one person. That is not this, you are supposed not to do that because you are learned. Yeah? We know that. Sasa wewe, kwa nini inakuwa sasa wewe ni mfalme kama king, ikiwa Kenya yote imekataa, Kisumu, Eldoret, Mombasa, Nairobi, people are in the streets. Some of them, they used to be beaten with this GSU of yours. Hausimamishi GSU isipige, hauwezi kusema fanyeni namna hii, nimekubali. Bunge lenyewe limekukataa, sisi wananchi tumekukataa. What do you want? Tuko serious, tuko serious bado. Manake unatugandamiza tukiona kila kitu unaongeza, unaongeza hiyo pesa wataka kuchukua weke mfukoni yako. Kila mtu anajua Mkenya hivyo, Mkenya wote tunajua hiyo pesa unasema VAT, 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 kwani inaenda wapi? We mwenyewe ukienda Ulaya unakwenda na bilioni ngapi na kurudi na bilioni ngapi? Tena unaendaga excess kushinda president wote wa Kenya. We ukienda Ulaya, ukienda Amerika, pesa yako imeextend kushinda hata President Kenyatta, President Moi, President Kibaki. What is this? Wewe umepata nafasi kwa sababu ya Uhuru Kenyatta amekuweka pale kwa sababu wewe umechagua mtu tena mwingine ambaye ni nyoka. Umechagua Gachagua. Gachagua anakucontrol. Sasa tunataka kumwambia Gachagua awe mpinzani, awe mpinzani wako, maanake Gachagua anaelewa vizuri sana. Tukimweka opposition hii yetu sisi ODM, sisi ODM, tukimweka Gachagua tuseme simama ODM, tunampatia kiti direct na tushamjulisha Gachagua, wachana na hii mtu, hii mtu inanyanyasa Kenya. Kwa hayo machache, fikiria sana. Mimi ni mzee nakwambia, mimi naitwa John Kibe Mbatia.